Analipa na simu 20 bob, ana reverse. Una reverse hiyo 20 bob na wewe unalaumu mbunge. Na hiyo gari ameweka mafuta. Polisi ako kwa barabara, analipa conductor, analipa nani, analipa sacco. Wewe upige hiyo hesabu. Kanjo ndio hiyo na una reverse mbao. Alafu ukikuja hapa ni mbunge, ni mbunge. Anza na wewe. Anza na wewe. Hata kuna mtu bibi yake ape hata asanye pesa kwa saka pe baba fulani ende lete mbuzi, anakunywa yote. Akirudi anasema wewe ndio Mungu kwa hii boma, anatoa maji. Sasa usiangalie corruption ya bribing iko kila mahali Kenya, hata kanisa iko hapa ndani, hata nyumba yako iko mahali popote, mahali unafanya kazi iko. Wewe mwenyewe unasema, unapiga simu, hey, nataka kijana yangu aingie kwa hiyo kazi. Unataka nini? Chai kidogo? Hajataja chai, na wewe unaingilia kwa chai. Nitakupea chai. Hajasema chai. Corruption, wabunge wanakopi kila mahali. Sisi tuko mahali tunaelekea ni kubaya. Hakuna mbunge utaupea kazi aende akose kuchukua bribe. Upende usipende. Hakuna, hata uimbe. Tutarusha mawe huko baadaye atakuja tu. Atakuja tu. Ucheze bunduki atakuja tu. Sasa wewe ni mtu mjinga aina gani? Raila uko na ODM na Ruto. Uko na pesa, wewe ndio kuroli nchi. Na usema hii kitu lazima ipitishwe. Na pesa iko, utaacha kupeana. Shida tuko nayo, mimi akili yangu yote iko kwa court. Kama watafanya 1 2 3, sisi kuisha. Sababu court akisema iendelee, itaendelea upende usipende. Mimi nitarudi na wewe tuende maandamano. Tutaandamana mana mpaka tuseme wacha tungoje 2027, umechoka. Sasa before nyinyi nyote mtoke hapa, angalia wewe kama mbunge wako ni corrupt, na je wewe kama mkubwa yako kwa kazi ni corrupt, je bibi yako na wewe? Kuna watu walikula via hapa yote wakakuja Nairobi. Na sasa analilia baba yake, hujanikatia land na wewe ndio ulikula fee. Hiyo ni corruption. Ulikuwa nayo. Halafu tuko watoto watatu hivi. Hao wawili walienda mpaka university. Na huyu mmoja hajaenda. Ukigawa land, mwenye hajaenda, baba yetu alisema kama ulienda university, wewe nitakukatia kidogo ya kujenga tu. Wewe uko na slave. Huyu mwenye hakuenda, chukua hiyo yote. Huwezi kataa. Sababu pesa alitumia kwako inaweza nunua land mara tatu. Sasa huyu hajaenda, alifika class 8. The highest fee alienda nayo shilingi 500. Na hiyo 500 ilikuwa fare yako ya siku moja. Sasa corruption iko my friend. Hata uchague nani, hata Mawathe Kudi uchague mimi, nitapiga hesabu yako. Sasa hivi wanapiga hesabu yao wakiangalia 2027. Wacha tuombee Mungu atusaidie sisi kama Wakenya. Koti asikie maoni yetu. Atupe hii kitu mbali. Akisatupa hivi tutakuja at least. Wacha watangaze inaendelea. Saa hii hiyo ya levy ikuje live. Ndio utajua Kenya inaenda wapi. Ndio utajua. Utapanda gari Machakos, mwenye wanaenda Machakos atasikia ni 500. Kutoka mimi nimemaliza kama devotion peana.